Biashara ikafa, ukafungua nyingine ikafa, ukafungua nyingine ikafa, biashara tatu zikafa.
Ndio. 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 Ndio.
Ukafika mahali ukakata tamaa biashara, ukakata tamaa biashara, ukafanya tena biashara.
Kweli kabisa. Kweli.
Sasa Mungu ananiambia kwamba wakati unasema kwamba hutafanya biashara tena, kukaingia na pepo kubwa sana katika mikono yako. Ilipoingia ile pepo, kuna siku ukapewa pesa kabisa, hiyo kukopeshwa, ulipewa pesa kabisa na ndugu yako.
Ndio.
Lipa, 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 lipa.
Kweli baba.
Ile pesa 1, 2, 3, 4.5, 450,000 ulipewa.
Ndio baba.
Pesa ikawa haitulii kwenye mikono yako, ukawa unaogopa maisha yako yataendaje, maana sioni maelewano na mwanaume. Tena prophesy. Mungu anataka afanye jambo kubwa juu ya maisha yako leo. Mungu ananiambia kwamba kuanzia leo nitakapokugusa wewe utakuwa mtu wa mafanikio. Wewe utakuwa mtu wa mafanikio. Wewe utakuwa.
Baba.
Nani mwingine? Nani wa mwisho? Nani wa mwisho nimalize?